Amesema kuwa ajenda yake ya kwanza atakapochukua nyadhifa ya uongozi ni kutenga shilingi bilioni 100 katika miradi itakayotoa ajira kwa vijana. Kareria Shedrack ametuandalia taarifa hiyo.
Katika mkutano wa mahojiano, naibu wa rais William Ruto hii leo amekutana na baadhi ya wabunge wa eneo la Ukambani. Kati ya waliohudhuria mkutano huo ni ikiwemo mbunge Victor Munyaka wa mji wa Machakos, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai pamoja na mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kaiti Gideon Ndambuki. Baada ya mkutano huo, Ruto alizungumza na wakazi wa kijiji cha Makuyuni katika eneo bunge la Kaiti ambapo aliahidi kukamilisha ujenzi wa bwawa la Thwake ambalo alisema kuwa litasuluhisha utata wa uhaba wa maji katika kaunti za Ukambani.
Wakati tulikuwa tunafanya compensation ya mambo ya shamba ya pale tunajenga damu ya Thwake. Leo hiyo damu inaendelea kujengwa, awamu ya kwanza yenye itatugharimu karibu bilioni 35 is almost 60%. Alafu awamu ya pili itafanya hiyo dam kuwa the largest dam ever built in Kenya. Hiyo ya Thwake.
Baadaye Ruto alielekea katika soko la Ndunguni ambapo aliupigia upato mfumo wake wa kiuchumi almaarufu bottom up, akisema kuwa ndio utakaotoa suluhu la umaskini nchini.
Sisi tunawaambia hiyo kazi ingojee, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ili hawa vijana, nyinyi vijana, kwanza tuwapatie hawa ajira. Hawawezi kununua chakula kwa sababu mkulima anasumbuka. Kwanza tumsaidie mkulima azalishe chakula kingi, ndio chakula ipatikane kwa bei nafuu, ndio kila mtu ashibe, ndio tuondoe umaskini mashinani.
Ruto aidha aliahidi kutoa shilingi bilioni 100 kama ajenda yake kuu wa kuwekeza katika miradi itakayotoa ajira kwa vijana iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
We must deal with it is the crisis of unemployment. Tunaelewana jameni? Na mimi nasimama hapa vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi nawaambia vijana wa hapa Nunguni, niambia vijana wa Makueni, nawaambia vijana wa Kenya, ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao ni kuweka bilioni 100 katika mipango na miradi ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza.
Ruto amewakashifu wapinzani wake kwa kile alichokitaja kama ubinafsi miongoni mwao kwa kupanga mipango ya kubadilisha katiba ili kugawana mamlaka.
Natuambia ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister na wengine, tuongeze mamlaka sijui ya kina nani. Mimi nimewaambia hapana, wachana na mambo ya katiba na mambo ya vyeo na mambo ya mamlaka na mambo ya viongozi. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Sasa niwaulize, priority ni kupanga vile hawa watoto watapata ajira na kazi, ama priority ni kubadilisha katiba kuongeza vyeo ya viongozi?
Ruto amewaomba wakazi wa Makueni kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Watu wa Makueni, watu wa hapa Kilome, tunataka kuunda serikali pamoja mwaka ujao. Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja?
Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.